Yo, mambo vipi? Rizwan Makoi kutoka kampuni ya RG Video Production, na leo tuko maeneo ya Bambo Corner Family. Hii bana, ukifika hapo unajipatia vitu mbalimbali ikiwemo vinywaji, na leo tupo na mzee mzima anaitwa Bambo, atupe story mbili tatu. Mwaka huu wa 2020 upo vipi? Ametuandalia nini katika tasnia hii ya filamu kiujumla na comedy mpya mpya? Karibu sana Mr. Bambo.
Yeah, asante sana kama kawaida. Nafurahi kwa kunikaribisha au kunikumbusha mwaka wetu unaoitwa Mbao Mbao. Yes, Mbao Mbao 2020. Mwaka wetu nao unaitwa Mbao Mbao. Mambo kama kawaida mazuri yanakuja, hakuna wasiwasi.
Ndio. Ya, na kitambo sana mzee Bambo, bado upo kimya kimya, vipi? Kuna vitu ambavyo vinapikwa sasa hivi?
Dalili hiyo inaonyesha kwamba kuna mesali zinasaidia kunyanyua hayo mazingira. Kimya kingi kina mshindo.
Kwa hiyo wadau wako wajipange sasa hivi kwamba kuna vitu ambavyo vikali vinakuja.
Yeah, yani ni vingi sana, ni vingi sana kwa sababu nilivivundika sasa vimeiva. Kwa hiyo mwaka huu Mbao Mbao mambo yatakuwa la duniani kwa kweli.
Na vipi tunaona kila mwaka kuna baadhi ya wasanii ambao unawabeba. Vipi mwaka huu nao vipi?
Anategemea kubeba, unabeba vipi? Kwa sababu nao kubeba beba nako huyo unaweza ukageuzwa mtu ambaye hufai. Usibebe mtu ovyo, ukibeba mtu ovyo unaweza ukageuka na wewe mbeba beba watu. Na maneno yake majina sipendi kuyataja.
Kwa hiyo mwaka huu sasa hivi yani umejipanga kwa wale ambao wenye yani ambao wapo kwenye straight kazi basi.
Yeah, kama unavyosikia kazi ni kazi tu. Usifanya kazi na asile. Kwa hiyo mwaka huu Mbao Mbao mambo yanakuwa la duniani kabisa bila problem yoyote.
Na moja ya kibwenzo ambacho umetuandalia ni kama kipi?
Na kuna kibonzo kimoja kinaitwa Kwako Kwangu. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako narudi kwangu, nakuja kwako narudi kwangu. Hiyo kwako kwangu.
Hichi yani 2020 wanakipokeaje?
Watakipokea vizuri kwa sababu hata kama ni mziki fulani kwako kwangu, yani unapiga hivi unaona kwako kwangu kwa kwa kwa. Unaona unaenda kwako unarudi kwako hivi. Ni kitu kizuri kinaleta furaha.
Kwako
Kwako kwako kwako kwangu, nakuja kwako narudi kwangu, nakuja kwako. Yani unakwenda unarudi.
mwanzo mwisho hiyo haipoi hiyo.
Hiyo mbona itakuwa ndengeleko hiyo
Hiyo itakuwa ni hatari sana hiyo.
sana.
Na Mr. Bambo wanakupataje sasa katika mitandao hii ya kijamii YouTube, Facebook na Twitter?
Kwenye mitandao nipo, lakini sasa hivi nimeamua kwanza kuzicancel zile kwa sababu ya watu wanaiba sana nani yangu, account yangu na nini. Halafu wanatoa mambo ambayo sio mazuri. Hizo wanazoziona sio mimi. Kuna mtu tu anatoa, anasikia yuko Instagram kule, anaandika hivi tu kwa Babambo nini, lakini inafanyika mule wengine anatupa X. Kwa hiyo hizo sio zangu, za kwangu mimi nitaleta rasmi. Nataka nifungue full sasa hivi, full Masinondo. Nimechoka kuwa na akaunti nyingi fake.
Kwa hiyo wale wadau wako wajue kwamba hizi ambazo zinarukaruka huko na nini sio zako.
Hizo sio zangu hizo, wajue kabisa. Kuna jamaa mmoja sijui anaitwa nani yule, kafungua anaweka weka, kiangalia, hata watu wakiniulizia anashindwa kutoa jibu. Kwa hiyo anawamiliki mtu kama chunusi vile. Huyo anaishi wala kumshiti. Mimi nitafungua zangu, nitapokuwa nimefungua siku hiyo nitatangaza bwana, tena nitazindua. Unazindua nani kule? Unazindua YouTube, unazindua. Kila hata nikiingia Facebook unazindua tena.
Kwa hiyo wadau wako wajipange kwa kazi nzuri ambazo zinapatikana 2020, na pia akaunti zetu za Mr. Bambo ziwe yani zinatoka kamili hivi soon, atazitambulisha hivi karibuni.
Yani kula ndunga, yani nakwambia 2020 hii Mbao Mbao. Yani kiguo mkononi yani. Mambo yatakuja mazuri sana yenye utulivu. Sipendi kulopoka lopoka, wengine wataiba idea.
Yo, hayo ndo machache kutoka kwa Mr. Bambo ambaye anapatikana maeneo ya hapa wanaita Corner Family. Yeah, Bambo Corner Family. Na usikose kufuatilia kipindi tena hiki chetu cha One Point. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, ujipatie mastori mengi zaidi na zaidi kwa wasanii wako masuperstar wa hapa Bongo Tanzania. Karibu sana Bob.